Mmoja wa washiriki wa shindano la Stories of Change mwaka 2023 aliwasilisha andiko linalosema Rais kuteua majaji kuna athiri uhuru wa mahakama. Hoja yake hii inatokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 109 inayosema majaji wote wanateuliwa na rais ambaye ni kiongozi mkuu wa serikali. Mdau anasema mahakama ni muhimili nyeti na ni muhimu sana ambao unagusa nyanja zote ikiwemo serikali yenyewe, hasa katika masuala ya uwajibikaji na utawala bora. Hivyo rais kuwa na mamlaka kuteua majaji kunaipa serikali mamlaka kuingilia uhuru wa mahakama. Pia kunaweza kuathiri utendaji kazi wa mahakama na utawala wa kisheria kuzorota, kwa kuwa maamuzi ama hukumu zinazohusu serikali au viongozi wa serikali zinaweza kutolewa kwa hofu au mashauri yanayohusu serikali yanakuwa katika nafasi kubwa kufutiliwa mbali hata kama yanatija kwa ustawi wa taifa. Andiko lake linapendekeza iundwe kamati maalum ya kuajiri majaji wote ambayo itakuwa chini ya jaji mkuu aliyepo madarakani. Kamati iandae sifa na miongozo inayohitajika kwenye udahili kwa kuzingatia mihiko ya nafasi hiyo. Baada ya mchakato, majina ya waliopitishwa yawekwe wazi kwa jamii na baadaye wahusika waapishwe kwa mujibu wa sheria, ambapo jaji mkuu ndiye awe na jukumu hilo kisheria. Kisha rais apelekewe nakala ya majina ya wateule na walioapishwa kwa ajili ya kuisaini na kuwatambua rasmi. Je, mabadiliko aliyoyapendekeza mdau huyu unaona yanaweza kutekelezeka? Kwa kusoma zaidi tembelea jamiiforums.com.